Hii ni tour yako ya kwanza Fiesta, unajua umepata fursa na nini, unaizungumziaje vibe ambalo umekutana nalo huko mikoani?
Vibe ni la tofauti na mimi mwenyewe linanijenga kwenye mziki wangu. Unajua vile the way nilivyoanza tangu show ya kwanza ya Fiesta mpaka hii tunakaribia kumaliza, the way ninavyo perform najionea kwamba okay, mziki wangu kuna mahali umefika, kuna vitu gani inabidi niongeze, yani unanisaidia kiujumla.
Kule ambako mmepita mikoa gani ambao unahisi umetisha zaidi kuliko mikoa mingine?
Cha kumshukuru Mungu, mikoa yote watu wana vibe. Yaani nachoshukuru Mungu, kila nikipanda watu wanakuwa na vibe. Kwa ile inanipa motisha kwamba okay, hata mkoa unaofuata basi nifanye vile vile kwamba vibe iwe ile ile. Yaani nifanye vitu, unajua watu wanapenda kuona vitu vya ubunifu, wanapenda kuona vitu vizuri, wanapenda kuona WHOZU anafanya vitu fulani, energy, vocal.
Okay.
Kwa vile vitu tunavizingatia sana kwenye show. Kwa hiyo na ni baraka za Mwenyezi Mungu nazo, unajua zile zinanisaidia mimi mwenyewe. Saa nyingine ni blessing tu. Yeah, kwa hiyo show yani ni kila mkoa tunapiga show.
Au sio?
Yeah.
Sawa, na kitu gani ambacho huwa unakifanya kabla hujapanda kwenye stage? Yaani ambao maandalizi yako huwa yanakuwaje?
Huwa nampigia mama yangu, tunasali mimi na mama yangu, mimi mwenyewe namuomba Mwenyezi Mungu, nasali na madansa, naiheshimu kazi yangu. Sichukulii poa kwamba napanda kwenda kuimba, nabii niimbe. Unajua kuna kitu kizuri kama baraka za mama, baraka za madansa, baraka za kwako wewe mwenyewe kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba akakutangulie kile unachokwenda kuimba kiwe sahihi na watu wakipende. Kwa hiyo mtu wa kwanza ni Mwenyezi Mungu, alafu kingine ni mimi mwenyewe najipa confidence kwamba okay, naenda kuua leo.
Au sio?
Yeah.
Utakuwa ni utaratibu wako wa mara kwa mara au ni kwa sababu tu kwamba labda uko kwenye Fiesta au itakuwa ni mara kwa mara utakuwa unamuomba mama?
Mimi mama yangu kila show lazima ajue nafanya show wapi. Yaani kabla ya Fiesta kuondoka hotelini kuja huku lazima anipigie simu. Ananiambia wewe vipi? Umejiandaaje? Sababu mimi na mama yangu wote tuna share idea. Idea ya taulo alinipa yeye. Unajua bana, aliniambia bana nenda kaoge stejini. Kwa lazima uoge bafuni, kaoge stejini. Ila nilishindwa kuoga stejini kwa sababu ningemwaga maji pangeteleza. Kwa hiyo nikapata tuna taulo na povu.
Okay.
Kwa hiyo pia mama yangu naye ni Mnyamwezi, yani kwamba ananisaidia na tunasaidiana.
Sawa, hiyo ilikuwa ni show ya Tanga, sio?
Yeah, sure, hata amenisaidia vitu vingi sana.
Okay.
Ananielekeza idea nyingine ananipa, lakini mimi naona mama bado bana, uzee bado. Mama kisha hiyo zinazichambua.
Okay. Mwanzo tunafahamu ulikuwa comedian kidogo hivi na nini na nini, ndio utarudi tena kule au ndio basi tena?
Mimi siachi, yani mimi mwenyewe ukiniona nilivyo hapa, nimepiga show nini, nimemaliza, lakini nimefumua nywele, unaelewa?
Au sio?
Ukiniangalia juu mpaka chini hapo. Baba, kamera mulika baba. Hawai muliki chini. Mulika ndio interview sasa hiyo, mulika mpaka chini.
Anakuzingua bana.
Eh? Haimuliki? Ah.
Mhm.
Yani kwa hiyo mimi comedian ni kwamba ni asili, yani mimi ndo fulani ambaye niko happy, sipendi kuwa na stress, sipendi maisha fulani ya sipendi vitu fulani, ndio maana hata sasa hivi nimeperform, nimemaliza, nimeona nywele zimekaa, nimefumua, najisikia kufumua, ningeenda kulala kesho asubuhi ningeamka na nasuka mabutu yangu.
Au sio?
Atakaye nijua atanijua, atakaye ni machungwa ya Mimi Mars na ananikumbusha mbali. Naongea kama nalia. Yaani ndio hivyo. Nyingine za ni hasira za kumkumbuka Mimi Mars mambo kufumua nywele.
Okay. Au sio?
Tafanyaje?
Au sio?
Kiishie leo leo tu.
Au sio?
Ikifika kesho kwa mambo mengine. Kama ni demu nimemtongoza, nimtongoze tumalizane leo leo.
Okay.
Kesho nitamtongoza mwingine.
Okay.
Ishie leo. Yaani kwa leo tu. Yaani kwa leo tu nipe kwa chukwachu, kwa leo si nifanyaje? Kwa leo hivyo.